Mtume sallallahu ameutakia umma wake wote na amesema kwamba utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa kuingia peponi. Nani atakayekataa kuingia peponi? Ni yule aliyekataa kuyafuata mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, makatazo akayafanya, na zile amri Mwenyezi Mungu alizoamrisha yeye akaachana nazo. Faqala rajulun, mtu mmoja akasema, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Mtu mmoja akasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika mtu anapenda nguo zake ziwe nzuri, lakini anapenda hata viatu alivyovaa viwe vizuri. Je, Mtume sallallahu, hiki ndicho kibri unachokizungumzia? Je, mtu akiwa anavaa vizuri, anavaa vizuri kuanzia chini mpaka juu, je, huyu tutamhesabu katika wale wenye kibri? Qal, Mtume sallallahu akasema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Mwenyezi Mungu ni sifa yake kubwa ni uzuri, na anapenda vitu vizuri. Watu waache wavae vizuri, watu waache wale vizuri, watu waache watembelee magari mazuri. Kufanya hivi hatusemi kwamba huyu mtu yeye ni miongoni mwa wale watu ambao wanaofanya kibri. Mtume anasema sasa, alkibru batarul haqi wa ghamtu nnas. Mtume anaitafsiri, anawaeleza watu, anaieleza jamii kwamba kibri ni nini. Kibri ni kuikataa haki. Leo hii watu wengi wanaikataa haki. Watu watakapobainishiwa haki wakaikataa haki na wakafuata batil, basi watu hawa wasitegemee kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishaambiwa hii haki ifuate, na ukishaambiwa hii batili iache. Alkibru batarul haqi wa ghamtu nasi. Lakini kibri ni kuwadharau watu, jamii inayokuzunguka, kwa kuwa wewe. Ndio maana mtu huyu alisema hapa nyuma, je, watu wakivaa vizuri ndiyo kibri? Je, watu wakila vizuri, wakitembelea vizuri ndio kibri? Hapana.